Kuhusu research mzee, no research no right to speak.
Kuhusu research, no right to speak, na ndio sifa kubwa ya wazee wa Mbanga.
Nilikuwa kabisa, nilikuwa napitia tafiti moja wiki hii hapa ambayo imefanyika nchini Ghana.
Ndio, ndio.
Yes, na wameandika pale vitu mbalimbali ambavyo vinafanya vizuri kwenye upande wa media Afrika, na nikupe habari njema DC, na nikitoka hapa naenda kukuonyesha utafiti huo.
Acha masiara.
Nimekata kipande ambacho kinatuhusu.
Ndio bwana, hebu acha masiara bwana, acha kunitia hamu.
Otea nini? Wazee wa Mbanga TV show namba 1. Yes, Eastern Central Africa, kwa mujibu wa tafiti ambayo rasmi imefanyika nchini Ghana, lakini imefanywa case study ni Afrika nzima, nchi zote wane wamepita Makofi kwetu.
Kwa mujibu wa research. Makofi kwetu. Makofi kwetu. Wewe unayetazama kipindi mdau, ujipigie makofi kuwa wewe ndio umefanya kipindi hichi kuwa kipindi namba 1 Afrika, kipindi namba 1 ndani ya Tanzania, Mama Land hii hapa ya kwetu sisi, yeah, nchi yetu ya Mama Samia.
Yes.
Makofi kwako
Yes, makofi kwako. Yes. Na sisi waga tujifungii ndani.
kabisa. Jambo lote tuko mtaani kwa Obama.
Kama hapa sasa hivi tuko mtaani, tuko barabarani kwa Obama.
Mtu mbaya, tatizo lake moja tu, anagubu.
Tatizo lake nini?
Anagubu mno. Kanishinda kuanzia kesho nione.
Usifanye hivyo.
Anagubu mno.
Obama ujue bosi wetu ndo sasa hivi, yani kwa udhamini wake shuka umelishika hilo ujue.
Tatizo lake anagubu Obama. Bwana, unajua kwa nini nimwambia Obama naondoka na ilishuka? Ilishuka naondoka nalo kwa sababu namna mbili. Mimi nilikuwa naenda dukani nanunua tu mashuka. Kumbe haya mashuka Kimasai kuna yanaovaliwa na wanaume na kuna yanaovaliwa na wanawake.
Yana namna yake.
Ulikuwa unajua hicho? Ona jicho linavyokutoka.
Kuna anaovaliwa na wanaume na kuna wanaovaliwa na wanawake.
Na kuna wanaovaliwa na watoto.
Na kuna wanaovaliwa na
Wanaume, watoto, piskali, watoto.
piskali. Wanaume wanawake piskali.
Na kuna wanaovaliwa na wehu.
Na kuna ndugu yetu hivi karibuni amebugi, amejikuta akipiga shuka la piskali inavyosemekana, lakini na shanga pia za shingoni za piskali inasemekana, lakini kwa hiyo no research no right to speak, tukasema tusiishie juu kwa juu, tukutane na Isaya ndugu yetu, au sio?
Tumuulize muhusika. Tumtafute mwenyewe.
Yeye atuelezee hizi shuka zinavaliwa valiwa vipi, kuna utaratibu wake.
Kwanza tuambie wewe Masai, wewe Isaya Masai wa wapi?
Masai wa Simanjiro. Simanjiro.
Masai Simanjiro. Imekuja da.
Nimekuja da.
Imekuja na dawa.
Eh.
Imekuja na dawa.
Eh.
Haya Masai, hii ambi.
Hizi shuka umeanza, ngoja, hizi shuka umeanza kuvaa lini wewe?
Nikiwa na miaka 18.
Uko chini kote kwa wanavaa kama sisi, suruali, jeans nini?
Hapana. Ni shuka nyingine, design nyingine wanavaa vijana, huwa wana nguo zao zingine, design nyingine, sio hii.
Avai nguo.
Kwa umri na nini na kila kitu.
Kwa umri.
Kwa umri mdogo huruhusiwi kuvaa kama hizi.
Mimi si nilikwambia.
Unavaa
Unavaa zingine, kuna design nyingine kama imesha rangi hivi.
zikoje?
Kama Abrahmani Mpayupayu, kwa sababu mtoto si anacheza.
Abdurrahmani ndo nini?
Abrahmani Mpayupayu, yani imepauka pauka.
Zile zilizopauka pauka.
Ndio pauka pauka kwa sababu ya mtoto.
Okay. Na iwapo kama mtoto mdogo akivaa chini ya miaka 18 kama hii inakuwaje?
Hairuhusiwi kwa sababu hujafika umri wa utu mzima.
Unapata laana yoyote labda inakuwaje?
Unatengwa.
Huwezi ukatengwa na huwezi ukapata laana, ila kwa kimila inavyoendeshwa huruhusiwi kuvaa. Ili inataka itofautishe mtu mzima na mtoto.
Hebu na mtoto.
Hizi zinatofautisha. DC, kwani mnavaga nini?
Sisi kwetu ni kaniki. Tukiwa tunakwenda mtoni. Kaniki tu, yani ukiwa na Lake Tanganyika unapewa kaniki. Yani hata ukiwa mgeni lazima ukifika pale unapewa kaniki, unaenda Lake Tanganyika ndio unarudi unapumzika.
Ili Lake Tanganyika kufika pale unafanya nini?
Kwa sababu unaenda lazima uoge Lake Tanganyika.
Unaoga na migebuka?
Ziwani unaoga, migebuka ipo, unaweza ukavua huku unaoga vyovyote vile, lakini lazima uoge.
Okay.
Kwa lazima utaoga na nini? Huku nyinyi mnasema kikanga sijui taulo, kule unapewa kaniki leusi.
Okay. Sawa sawa.
Alafu unapigwa na mgebuka huku pap pap, wewe unakumbuka nyumbani pap pap basi.
Lakini nini, kwa nini watu wa Kigoma hampendi kudumisha mila zenu?
Mimi ndo mtangazaji au mtu maarufu mwigizaji mkubwa ambaye nimeweza kuitangaza Kazura Mimba na ikasimama. Kwa mimi sio wa hivyo. Mimi nakwambia sifa za Kazura Mimba na Kazura Mimba jinsi gani imesimama.
Iwapo kama hivi tumetaja kwenye tafiti Wazee wa Mbanga tukapata nafasi kwenda kwenye kushiriki kwenye tuzo mbalimbali huko nje, utabeba kaniki kweli wewe?
Lazima nibebe kaniki kwa sababu ukisema niseme nibebe, hapana.
Hamna. Wewe unavyopenda kuvaa suti.
Suti navaa mahala pake, lakini siwezi kubeba mila nyingine niende kajitambulisha. Lazima kwa ni yani kwa ningeenda na mkeke, ningeshika mkeke, ningeshika na mgebuka huko. Alafu ningepiga na kaniki langu.
Ukimaanisha
Natangaza kazi Kigoma.
mbona kauli yako kama vile unamaanisha kitu? Unajua ukiwa unaongea lazima niwe makini.
Kwa sababu ukivaa, ukitumia mila ya mtu ndio lazima utaingia choo cha kike, utakosea.
Kwani nani katumia mila ya mtu?
Ha, bwana juzi ndugu yetu Sadala ameonekana kwenye nchi fulani na akiwa amevaa nguo.
Sadala unamjua?
Ndio namjua ndio.
Sadala ameonekana amevaa nguo za Kimasai.
Ndio.
Na
Zile nguo alizovaa ziko sawa pale?
Asiko sawa.
haziko sawa. Na Wamasai mmechukuliaje swala la njoo rudi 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 rudi.
Oho. Hakuvaa. Kakosea.
Rudi bwana.
Kakosea. Masai kasema hapa. Ehe. Kumbe kakosea.
Kakosea kuvaa.
Na Wamasai kwanza mmechukuliaje swala la yeye kuvaa nguo za Kimasai kule?
Hamjafedheshwa kweli?
Tumechukulia yani kama kitu ambacho mtu amekipendelea lakini sio sahihi.
Sasa hii nilikwambia
Hamjafurahi?
Hapana.
usiingie kwenye mila za watu bila kuzijua, usiingie. Madhara yake hayo. Mimi naomba kwa niaba ya watu wa Kigoma, naomba kwanza radhi.
Piga goti.
Kwa niaba ya watu wa Kigoma, kwa niaba ya watu wa Kigoma naomba radhi, tumekosea kufuatilia mpangilio ambao mmejiwekea.
Naomba, anaomba radhi.
Nimekushika mguu Masai. Umenisamehe?
Nimesamehe.
Nashukuru.
Haya, na mimi kwa niaba ya watu wa Kigoma napiga goti kukuomba msamaha.
Mwambie, muulize umenisamehe.
Masai.
Nimewasamehe. Nimewasamehe.
Umewasamehe. Umemsamehe Sadala?
Nimemsamehe ndio.
Haya.
Hebu tuambie pale kitu gani amekosea?
Kuvaa nguo ya wanaume chini na kuweka nguo ya kike juu.
Hey!
Hey, yale yale ya Ulaya, yale yale.
Hey!
Nilisema mila hizo hatuzitaki.
Umesema?
Mila hatuzitaki hizo, hatuzitaki huku jamani, tulishakemea hatuzitaki.
Lakini bora angeongea na mama Dangote, unajua angeweza kumshauri vizuri avae kama hivyo kaniki na migebuka akaenda nayo.
Na angeshika ina migebuka ikikaushwa ile inakaa miezi 6. Kwa hiyo ya juu ile ya kike.
Ya juu ya kike.
Au Wamasai na watu wa Kigoma ni watani?
Sio watani.
Hatuna utani, hatuna utani huo. Hatuna utani hata siku moja. Kwa hiyo ile ya juu ile ni ya kike.
Hajui. Naweza kana hajui, hawezi kujua.
Lakini ni ya kike.
Ya kike.
Ya kike kivipi yani? Ya kike wa umri gani?
Ya kike huwa haina rangi nyingine. Kama ni nyekundu ni nyekundu. Kama ya bluu ni bluu, lakini haina rangi kama zile nilizovaa.
Kama ni zambarau ni zambarau.
Kama ni zambarau zambarau.
Kwa hiyo ile ni ya piskali.
Ndio.
Ya umri gani piskali zile wanavaga?
Umri kama miaka 18 tu,
Walovunja ungo. Walovunja ungo, Mungu wangu. Hey!
Rudi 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 rudi. Wa miaka 18 ndo wanavaa vile.
Mungu wangu, kuwa uyaone kweli.
17 inaanza kama 15 ndio inaanza kupanda.
Ambayo ndo wamevunja ungo kigoli. Hili hapa la kike la kiume kwanza.
La kiume.
Hili la kiume. Kwa hiyo ibidi Sadala achukue hili.
Inabidi achukue hivi.
Mimi nilikwambia.
Lakini Sadala sikavaa kwa chini.
Kavaa kwa chini sio kwa juu.
Sasa kachanganya. Sasa
Ila kwa kile kitopo alichovaa juu kile.
cha kike. Sasa kama wewe tukuvishe skin tight juu tuvishe flash.
Kwa sababu haikuwa na rangi nyingine kama hii au machirizichirizi au mistari yoyote. Ni nyekundu jumla.
Lakini alivyofunga vile amefunga sawa.
Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa nasemaje?
Kwa shuka kama mwanaume hajafunga sawa.
Kwa nini alitakiwa afanyeje?
Oho.
Natakiwa aweke juu kama nilivyoweka mimi.
Vile wanafunga watu.
Huwezi ukaweka chini. Ni hicho tu.
Ni hicho tu.
Ni hicho tu.
Na sababu ipi imekufanya kwa ukiachia rangi namna alivyoifunga?
Naomba tupunguziwe mwanga kidogo wa taa. Tupunguziwe mwanga kidogo.
Na namna alivyolifunga, nimefunga sasa.
Sio sawa sawa.
Oho.
Sio sawa. Kwa sababu kufungwa nguo za kike haifungwi kama vile alivyofunga.
Mwanaume akitakiwa kuvaa shuka na livaje?
Mwanaume anavaa namna hii.
Rubega.
Rubega anavaa namna hii. Anavaa namna hii.
Inakaa hivi.
Inakaa hivi.
Ah, ndio hivyo anavyotakiwa kufanya, sio vile ambavyo amevaa kama.
Mlani. Kama ya kike, ile ya kike huwa na design yake ya kufunga, sio unafunga kama hii. Huwezi ukafunga kama hivi. Tunaweka pini.
Hapo sasa ndo nimekusoma. Hapo nimekusoma, nimekuamini.
Kwa hiyo yeye kaeka pini, kafunga na pini zile.
Yeye alika design kama kidesign hivi. Kumbe unatakiwa ufunge rubega, lakini rubega yake inakuja kwa upande bega moja.
Sawa sawa. Na adhabu yake ni nini kwa Masai kwa mtu akivaa labda tofauti nguo?
Na inavyotakiwa.
Adhabu yake ni kuchinjwa ng'ombe. Ng'ombe.
Atakuwa achinjwe ng'ombe ndo anaomba radhi.
Ndio naomba radhi.
Na ng'ombe kwa gharama za nani?
Tunaomba radhi kwa akina mama, sio kwa wanaume tena. Kwa sababu umevaa tofauti.
Ah. Sadala anatakiwa aombe radhi kina mama wa Kimasai kwa kuwachinjia ng'ombe.
Achinje ng'ombe.
Wakina mama.
Na katika ng'ombe akichinja wakina mama wanamla wote.
Wakina mama wanamla wote na wazee. Ila walio mhukumu na wakina mama.
Utatupa maelekezo
Atakiwa yeye Sadala atatakiwa kuonja hiyo nyama
Ataonja kidogo.
kidogo.
ili asije isije kuwa kawekea sumu.
Isije kawa sumu, lazima aonje.
Lakini lazima aionje.
Brizi ng'ombe shilingi ngapi?
Kwa gharama ya nani?
Kwa gharama yake mwenyewe.
Tumsaidie Sadala.
Ng'ombe Masai ni kiasi gani?
Ndio nataka niuze ng'ombe shilingi ngapi? Dume kubwa.
700,000.
700,000 tushindi.
700,000. 700,000 chini. Hapa Dar es Salaam ng'ombe?
Milioni.
Ai, tushindi. 500,000, 500,000 tumnunulie. Utatupa maelekezo, tuambie sehemu gani tumpeleke, achinje kwa niaba yake, wakina mama wale na nyingine mchukue nyinyi. Utatupa maelekezo yote. Kesho tukifanya hivyo itakuwa vizuri sana.
Maelekezo yake, wanakina mama wanadamka asubuhi, wanaingia kwenye zizi lile la ng'ombe.
Ndio.
Sadala yeye anabaki kwenye njia ile ambayo ng'ombe zinapita. Ng'ombe zikishatoka anachagua mwenyewe kwa fimbo kwamba ndio hii hapa. Ng'ombe zinatoka ile anabaki.
Na anatakiwa achage dume jike.
Akibaki ndani, ng'ombe akishatoka inatolewa na kamba. Napelekwa nje kidogo, wanaenda kuchinja.
Chinjie.
Wakishamaliza ile, wanaleta nyama za kina mama nyumbani, za wazee wanakula nje. Wakishamaliza ile, wanaleta na maziwa. Kila mama anaweka maziwa kidogo mdomoni, kidogo mdomoni na kibuyu. Wanazungushana kibuyu kimoja. Wakishamaliza ile, wanamleta Sadala katikati. Kila mama anamtemea maziwa yale ambayo amewekwa mdomoni.
Hivi.
Anaondoka ameloa.
La sivyo laana.
La sivyo laana.
Laana ambayo itakuwaje hiyo laana?
Laana ambayo inaweza ikazuru familia yake, haiwezi kumzuru yeye kwa muda huo.
Mbaya we.
Inaanza kumzuru familia yake.
Mtoto wake au nini kina Tifa hao.
Baada ya mtoto wake, sijui mjukuu wake, sijui nani. Baadaye wale sasa ikishaenea laana kwa wale watu wote ndio inakuja kwake, vizazi ndio inakuja kwake.
Vizazi.
Laana hivi amesharudi Sadala mjini?
Sadala bado yupo anapambana. Anapambana na hali yake kupata no, ratiba ilisema arudi, ameenda airport kubadilisha nani ticket.
Juzi si nilikuona unasema kwamba anarudi uko umeamka alfajiri. Kweli?
Kaenda kubadilisha. Anazurura sasa hivi.
Sadala atapata laana DC.
Tumsaidia, tusikubali. Hapana, tuwe wazalendo.
Kaongee na mama.
Sudi lazima tuonyeshe undugu, utu, tuweke utu. Nisikufiche, tuweke utu.
Tumpelekee ng'ombe, lakini anaweza kaombewa, yani mtu mwingine akafanya badala yake.
Tumpelekee ng'ombe.
Anaweza ndio.
Basi tumwambie nani mfalme. Yani mfalme anunue ng'ombe
Aye. Anunue ng'ombe. Tumpeleke pale, utatuambia tumpeleke wapi ng'ombe. Wakina mama wafanye mila zote ili aweze kusamehewa.
Sawa.
kwa sababu Sadala atabisha.
Sawa.
Alivyokuwa mbishi yule atabisha. Maana sasa hivi kuna wazee kule na akili yake inaweza kavivyo kwa wazee. Kina Masai. Bwana ndugu yangu mimi nikushukuru.
Haya, asante.
Nikushukuru.
Tunakushukuru sana bwana kwa kutunani bwana Isaya.
Asante tena. Haya.
Ya bwana.
Isaya nani?
Isaya Samuel
Sasa
Isaya Samuel nani?
Kiroya.
Kiroya.
yeah, takonya.
Baba Yeyo. Wewe ni baba Yeyo
Takonya.
Mimi
au Morani?
Awe ni baba hiyo.
nano morani.
Wewe ni Morani. Asante sana, tunashukuru.
Mama ndo anambia takonya, anasema iko.
Na iko sibana morani. Oba.
Oba. Oba sa. Saranye.
Baba subai.
Nyosoda. Nyoroda, nyoroda mama, nyoroda.
Mzee baba, samahani lakini.